Na mtazamaji, sasa tuingie kwenye msururu wa kampeni za siasa ambapo vinara wa muungano wa Kenya Kwanza wameiondoa lawamani tume huru ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC na kumkosoa mkurugenzi wa DCI kwa madai ya kuvuruga matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao. Wakihutubia wakati wa mikutano tofauti ya kampeni kwenye kaunti za Kericho na Kisii, Naibu Rais Dr. William Ruto ameonya kwamba kuendelea kuishambulia tume ya IEBC huenda kukatia dosari uadilifu wa uchaguzi huo wa mwezi Agosti. Viongozi hao wametamka hayo huku malumbano makali yakizuka baina ya IEBC na idara ya DCI kufuatia kutiwa nguvuni kwa raia watatu wa Venezuela ambao walidaiwa kufika humu nchini na vifaa vya IEBC ambavyo havikuwa vimetangazwa. Mwanahabari wetu Achola Simon anazungumzia jambo hilo.
Huku Kenya ikielekea katika kipindi cha lala salama kwenye kampeni za kinyang'anyiro mojawapo kikali zaidi cha urais humu nchini, mgombezi wa muungano wa Kenya Kwanza, Naibu Rais William Ruto amerejea katika ngome yake ya Kericho huku akitafuta kujihakikishia uungwaji mkono wa wakazi wa ngome hiyo kabla uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti.
UDA.
Ni hapa ambapo alikiongoza kikosi chake katika kutetea tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka humu nchini IEBC kutokana na kile alichokitaja kuwa mashambulizi yasiyo na maana.
We are saying as Kenyans, we will have a peaceful election. Mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa hapa Kericho na Wakenya wote, nawauliza tuwe na uchaguzi wa amani. Msikubali hawa watu watusukume ati kutokee mambo ya utata katika taifa letu.
I want to tell the IG and I want to tell the DCI gentleman, when the victory is done and confirmed, we shall also, in the defense of democracy in this country, we shall also institute an inquiry to public officers, public servants who have been used to try and undermine democracy in this country. And we want to tell you that you can undermine democracy, but you cannot defeat democracy.
Wewe hujui vile IEBC inafanya kazi. Na wewe you have been displaying a lot of drama about arrests, possible prosecutions, nothing comes out of it. Wachana na watu wa IEBC, Bwana Kinoti. They should not bother IEBC. They should not waste time fighting Chebukati. We want the elections and we want free, fair and credible elections. We don't want interference of the state and the state project on these elections.
Aidha, viongozi hao walihimiza wakazi wa eneo hilo kukichagua chama cha UDA na pia wajitokeze kwa wingi ili kuhakikisha mgombezi wao anapata zaidi ya asilimia 50 ya kura kuambatana masharti ya katiba.
Na mimi naomba nyinyi, ile kitu imebaki hapa ni voter turnout. Vijana mlio na bodaboda, ukipata mama kwa barabara unapeleka yeye apige kura na kumrudisha nyumbani. Tumekubaliana? Ukiona jirani hajafika kwa kituo cha kura, unaenda unamchukua unamlete.
Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti ya Nandi siku ya Jumatatu huku akiendeleza mikakati yake ya dakika za mwisho katika ngome zake na pia katika maeneo ambako kinyang'anyiro kimebashiriwa kuwa kigumu. Achola Simon, Darubini Wikendi, toka kaunti ya Kericho.